Kwanza, tunaposoma historia ya Uislamu, wanaeleza wanawachuoni ikhtilafu ziko katika sura tatu. Leo tunazichanganya hizi ikhtilafu. Kuna ikhtilafu siasia ambazo asili yake ni Hijazi na Irani. Magomvi yao asili yake ni ya kisiasa, leo yametiwa katika dini. Ikhtilafu siasia, mivutano ya kisiasa. Hijaz kwa maana Arabuni walikuwa na matatizo yao na Wairani ya kisiasa, yana vyanzo vingi, na moja katika vyanzo vyake ni al-imama au al-khilafa, masala ya uongozi, na watu wapitie katika Islamic history. Ikhtilafu ya pili, kuna ikhtilafu i'tiqadiyya, mivutano ya kiitikadi. Hii nayo leo watu wameichanganya, wameifanya iwe katika dini. Hata katika historia ya uanzaji wa firka salafia, usalaf ambao ulianza katika karne ya 4. Madhahabu ya usalafi, watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafi. Ukawa kama umefifia, ukaamshwa tena katika karne ya 7, kipindi cha mwanawachuoni Ahmad ibn Taymiyyah, ukawa umefifia, ulikuja kuibuliwa moja kwa moja mambo ya kiitikadi ya historia yake katika karne ya 12 katika kipindi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, na pale ndipo lilipotoka jina la Wahabi. Wahabia limeanza katika karne ya 12 nisbatan ila al-Wahabi, kwa maana kama unaposema Shafiia, unaposema Wahabia, wafuasi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi ambaye amefariki mwaka 1787 miladi AD. Leo tunasema 2021, sio? Amefariki mwaka 1787 Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, mwanachuoni wa karne ya 12. Pale ndipo ulipopata nguvu usalafi, na mivutano yao ilikuwa ni katika masala ya kiitikadi. Ukisoma katika Islamic history, inawezekana baraka ikapatikana kwa mtu, unyenyekevu kwa mtu. Ndivyo vyanzo vilipoanza hapo mpaka kupata nguvu. Na tatu, kuna ikhtilafu madhhabia fiqhiyya, mivutano ya kimakundi ya kimadhehebu kisheria. Hebu tu kidogo tuguse kidogo, muda bado. Fiqhi, ili tuweze kupata picha ya ikhtilafu. Fi sadri al-awwal, ay fi hayati rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndani ya temu ya kwanza ambayo mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Mtume yeye alikuwa akizifundisha hukumu moja kwa moja kupitia Qur'ani na sunna zake, kwa sababu wahi, wanasema wanawachuoni, wahi umegawanyika sehemu tatu. Kuna wahyun inzaliyun, na kuna wahyun manamiyun, na kuna wahyu ilhamiyun. Sasa inapokuja Qur'ani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni aya ya sheria, yeye anawafundisha moja kwa moja, hapa kinachokusudiwa 1, 2, 3. Kulikuwa hakuna haja ya kutafuta kitabu cha fiqh, reference ipo kama unavyoona leo. Wakati mwepesi tu nikusaidie mfano mwepesi, masala ya pesa na benki. Unakwenda Dubai au unakwenda mkoa fulani kununua mchele, huwezi kubeba begi la pesa, utakuwa una matatizo. Unaondoka na kadi ya benki tu. Kwa hiyo kadi ya benki wakati ule alikuwa Bwana Mtume Muhammad.
Yeye anamaliza kila kitu. 44 Nahli, yeye ndio mwenye jukumu la 44 Nahli. Wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia Muhammad mafundisho ya Qur'ani ili wewe uwafafanulie watu mafundisho waliopewa. Kwa mtume alikuwa anasoma kisha anafafanua. Zile fafanuzi za mtume ndio zaitwa hadithi. Pale ambako maswahaba wa kuelewa wanaulizana wao kwa wao au wanakwenda kumuuliza nani? Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Sasa sisi leo tusipoelewa tunaenda kumuuliza nani? Sisi leo tumeteua tusipoelewana tubishane. Tusipoelewana, na wataalamu wa mantiki toka kale wana maneno yao, ni logo, ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Si Kiswahili kinaeleweka? Toka zamani tumekubaliana, hii ndio tumekubaliana tusikubaliane. Ni kama kwenye mpira tu, Simba na Yanga, huku ukiwa na mchezaji mzuri tumekubaliana, sisi wa upande wa pili yule tumponde tu, hata kama anajua, kwa sababu ittafaqna ala alla natafika. Ila akija kwetu anapata sifa, ittafaqna ala alla natafika. Lusogo tu leo. Baada ya kipindi cha mtume kikaja kipindi cha masahaba, waliweza kutoa hukumu za kisheria kwa kutumia Qur'ani, suna za mtume na jitihada zao. Kilipokwisha kipindi hiki, ikaja sasa ndio kipindi cha wale aima ambazo wanasema wataalamu zilikuwa zina turu kuu mbili, hatua kuu mbili. Asri ya kwanza ambayo ilikuwa ina wanawachuoni maarufu kwa mujibu wa maeneo. Kwa mfano Iraki, ukanda ule wote anazoa mpaka tuseme ile Shamu yote ile, alikuwa anazoa Imamu Ahli al-Kalami, ambao kwa jina lingine, lakabu nyingine walimuita Sheikhul Qiyasi, al-Imamu Nu'man ibn Thabit, maarufu Imamu Abu Hanifa, ndio anaitwa Imamu Ahli al-Kalami, mwana falsafa, na ndiye aliyetajwa ndio bingwa wa masala ya qiyasi, Sheikhul Qiyasi, moja katika lakabu zake. Imamu Ahli al-Kalami unamkusudia Imamu Abu Hanifa, Sheikhul Qiyasi unamkusudia Imamu Abu Hanifa, kama wanavyomwita Al-Imamu Tabari, Imamu al-Muarrikhin, ndio kiongozi wa wanahistoria ya Kiislamu. Imamu Tabari wanamuita Imamu al-Muarrikhin. Sasa kipindi kile, kanda ile ya Shamu yote, masala ya kisheria, maana yake tunasema sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka, masahaba wameondoka, sasa tunakwenda katika temu ya aima. Kipande kile kilikuwa na Imamu Abi Hanifa, Iraki yote. Hijazi huku kulikuwa na Imamu Daril Hijra, Imamu Malik ibn Anas, yeye ndiye alikuwa Hijazi yote kaikamata, na ndio maana unaona kule madhhabu ya Imamu Malik yana nguvu, mpaka ukifika Madina ukienda kuswali utafuata madhhabu ya Imamu Malik, na ndio ilipotoka kauli wala yufta wa malikun fil Madina. Shamu kulikuwa na al-Imamu al-Auza'i. Wakati Masri na kuja ukanda huu wa jirani ya Afrika kulikuwa na Imamu Al-Laith ibn Sa'd. Hao ndio wanawachuoni wa kipindi hicho waliokuwa wakiitikisa dunia, na wote walisimika madrasa. Kisha ndipo ikaanzishwa madrasa nyingine, kwa maana chuo kingine kikaanzishwa Irani, ambacho hicho kilikuwa ni production ya Mashia, ni dhidi ya hawa. Na hapo kuna masala waliweza kuyajibu kwa mujibu ilivyosema Qur'ani waziwazi ama hadithi na tafsiri zake, lakini kuna masala sasa yanakuja kuibuka. Kila mwana wa chuoni alikuwa anajitahidi kwa kadri ya mafuhumu anayoiona.
Ikhtilafu zikaanza hapo za kisheria. Katika riwaya iliyokuja katika Sahihi Muslim, Sunani Abi Daud, katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal, Sunanu Tirmidhi na Nasai, Mtume Muhammad anasema idha hakama alhakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa idha hakama fajtahada fa akhtaa falahu ajrun. Ala takdiri niyya, idha hakama alhakim, atakapotaka kutatua mzozo jaji wa jambo lolote, akajitahidi kutafuta uamuzi kwenye jambo lile, kisha akapata ikawa ndivyo, anakuwa na malipo ya namna mbili: malipo ya kupatia kwake na malipo ya kujitahidi. Lakini atapotaka kutoa hukumu ya jambo akajitahidi, kwa bahati mbaya akateleza, atapata malipo ya namna moja ya jitihada yake. Hawa walielewa, na ndiyo maana Imamu Malik rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu alipata kusema, qawli sawabun yahtamilu alkhata'a wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu sawaba. Alieleza kwa upana mwanachuoni Sheikh Muhammad Abu Zahra, maelezo haya akayachambua kidogo, na yametoka wapi? Katika kitabu chake alichokiita Tarikhul Madhahibi Alislamia. Vijana tunaosoma tuwe wepesi wa kutafuta vitabu, japokuwa kitabu chenyewe lugha zake nazo ndio kama zile. Mzee huyu lugha zake ngumu. Maneno yangu, anasema Imamu Malik, maneno yangu katika fatwa ndiyo sahihi, lakini yawezekana ndani yake kuna makosa. Na maneno ya watu wenzangu wanaonipinga mimi, maneno yao sio sahihi, ni makosa, lakini inawezekana ikawa kuna kupatia ndani yake. Wale ndio waliojua dini na walifanya kwa ajili ya dini. Lakini leo tunakufurishana yale niliyoyataja mwanzo. Ilipokuja fikra ya salafia, ukiisoma usalafu, wao walikuwa mutashaddidun fil ashiya. Ukisoma katika historia, walifika walimuita anayevuta sigara kwamba ni haram, na kila anayevuta ni mshirikina, kila mvuta sigara ni mshirikina. Yani walikuwa mutashaddiduna fi furu'i sharia, sio fi usuli sharia. Msije mkadhani nauzungumzia usalafi, yani nazungumzia tulikotoka huko. Lakini ikhtilafu inakuja tena katika hadithi. Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, mwana wa chuoni muhaddith Msaudi huyu, alipokuwa anapinga tashaddud katika masala ya dini, uking'ang'anizi na maguvu, Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, maelezo haya pia utakwenda kuyapata katika moja ya vitabu vyake ikiwemo Ar-Rawdatu Nadiya bisharhi Manzumati al-Baiquniya fi Mustalah al-Hadith. Ar-Rawdatu Nadiya, Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib alisema hadithi inapotajwa kuwa ni dhaifu, hadithi hiyo asili yake inacheza katikati, inawezekana ipo daraja ya hasan, na asilimia kubwa ya hadithi zinazotajwa kuwa ni dhaifun inakuwa ni dhaifun la bilhaqiqa wa innama bilijtihadi, sio kwa uhakika, ni jitihada ya yule msomi, kajitahidi kaona iwe ni hii itakuwa dhaifu. Mfano, msinielewe vibaya, natoa mfano. Aliuliza mwanachuoni mmoja alipokuwa akizipitia hadithi na kuangalia taaliki ya mwanachuoni mkubwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi wa kathara amthala, alisema inanipa shida Wanawachuoni walio karibu na zama za Mtume Muhammad, hadithi waliiona kuwa ni sahihi au hasan, lakini akaja mwanawachuoni wa mwishoni, yeye akaona dhaifu. Wale wa kule wa zama zile wao wameiona inafaa, huyu wa leo anaiona haifai. Hii inanipa shida mafuhumu yake. Kiswahili changu sinaeleweka? Yani wale watu waliomuishi Sheikh Hassan bin Amiri mfano, wakathibitisha haya kweli kayasema Sheikh Hassan bin Amiri, alafu inakuja mtu kutoka Tandika Azimio Maputo Muharram anasema haya hakusema. Hii inanipa tabu kuelewa. Hadithi alizozisaisha tabi Imamu Malik, amekuja baadhi yake Sheikh Muhammad Nasiruddin kuzisema hizo dhaifu. Ina maana amezijua dhaifu kwa kufuatilia vipi wakati waliopokea wote washakufa? Sieleweki itakuwa eh? Wale wapokezi, yule aliyekuwepo wakati ule alipata urahisi wa kuwaona wale wapokezi au waliowaona. Huyu hakuwaona wapokezi wala aliowaona wapokezi wala aliowaona wapokezi wa wapokezi. Kaja juzi kafa mwaka 97 si 96. Alitumia kigezo gani? Hajasema kwamba kaongopa, yeye kauliza tu istighraban, amepigwa na butwa, mshangao, lakini akasema wallahu a'lamu. Naeleweka sijui eh? Niwape mfano. Tuna hadithi nakumbuka, si juzi ya ngapi, walimu hapa mashehe zangu watanisaidia. Huko sehemu nyingine imetajwa sana, lakini tuchukulie kwenye kitabu hiki Mabadiul Fiqhia kimoja, si juzi ya tatu si ya nne, katika masala ya kusindikiza jeneza kuna hadithi imetajwa ambayo imepokea Imamu Abi Daud, japokuwa pale haikuwekewa taaliq, la tushayi'u janaza bisautin wala nar. Na sisi ndio mahodari wa kufanya istiqra katika mapokezi ya hadithi, lakini ukirudia hiyo hadithi inayosemwa imepokewa kutoka katika Sunani ya Abi Daudi, unaiona hadithi majhulun ala jahalaini kule kule kwenye Sunani ya Abi Daudi, ruwiya arrajulin min ahli almadina, jina lake hajulikani. Hadithi yenyewe imepokelewa kutoka kwa mtu fulani katika watu wa Madina. Huyo mtu fulani nani? Alafu mbaya zaidi, an abihi, baba yake yenyewe pia hajulikani nani. Au mimi sieleweki? Nyinyi fuatilieni katika Sunani ya Abi Daudi hiyo hadithi, ruya an rajulin min ahli almadina an abihi, yeye huyo mtu mwenyewe nani? Na katika masala ya mustalahul hadithi inaruhusiwa kuifanyia kazi hadithi ambayo mpokezi hajulikani? Swali inakuja, hairuhusiwi, manake haifai. Lakini ndio hadithi inaong'ang'aniwa katika masala ya tashyi'ul janaza. Msiseme la ilaha illallah kwa sababu kuna hadithi mtume kakataza. Kapokea nani? Mpokezi yenyewe hajulikani. Ikhtilafu zimekuja huko. Nenda katika Tuhfatul Ahwadhi, sharhi ya Sunani Tirmidhi, katika masala ya kufunika kaburi, utaona wamezileta hadithi zote. Kuna hadithi inayokubali kufunika na hadithi zinazokataa kufunika. Lakini kanuni ya sheria inasemaje? Almuthbitu muqaddamun ala nafi. Maelezo yanayothibitisha yanatakiwa yapewe kipaumbele dhidi ya yale yanayokanusha. Sasa zikikutana hadithi inaruhusu kufunika na inayokataza, tufanyie kazi ipi? Wakatokea baadhi ya wanawachuoni wanasema tatizo hiyo inayoruhusu dhaifu. Tunarudi katika maneno ya Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, asili ya hadithi inayotajwa kuwa ni dhaifu asili yake ni hasani. Huu ni mfano tu wa ikhtilafu. Kumbe ikhtilafu zimetoka katika jitihada za wanawachuoni katika kutafuta maana na asli katika Qur'ani. Ndugu tuliohudhuria, kuna baadhi ya matamshi ndani ya Qur'ani yamekuja mujmala, jumla jumla, kwa fumbo, hayakufunguliwa. Mfano aya niliyoisoma mwanzo, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata qurui. Hii neno qurui Qur'ani imeliacha katika jitihada za mwanawachuoni.
Na ndiyo maana ukaona wanachuoni wamehtilafiana, wengine wakasema kurui ni hedhi, wengine wakasema kurui ni nini? Ni twahara. Ama ukichukua hadithi ile ambayo ya yule mwanadada aliyekwenda kumuuliza Mtume, alimwambia uturuki salata ayyama aqraiki, wakasema hii ndio tafsiri. Hii sio bayani. Na hapo kuna maelezo kadhaa. Au hadithi iliyokuwepo katika Dari Qutni inayosema lilamati haidhatani, wala sio bayani. Na ndiyo maana pia wakaja baadhi ya wanachuoni wakasema innahu lam yasihu aslan, akiwemo Imamu Shafi, haimo kabisa, sio dhaifu, haimo kabisa, kaikataa. Ni masala mapana katika sheria.